Tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2021 na kuikaribisha mwaka 2022. Moja kati ya trendi ambazo hivi sasa zinagonga vichwa mbalimbali ni kuhusiana na mkakati wa Zitto Kabwe wa kuisambaratisha Chadema na mbinu zote za kuhakikisha wale wabunge 19 ambao walifukuzwa na chama hicho kujiunga na chama cha ACT Wazalendo umevuja, na ni kwamba hivi sasa Zitto Zuberi Kabwe yupo kwenye wakati wa kuhakikisha kwamba anawachukua wale wabunge 19 ambao ni walikuwa wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwa wabunge wa chama chake. Of course ni moja kati ya kitu ambacho kimegonga headlines kwa asilimia kubwa. Katika umri wangu huu pia huwa nawaheshimu sana wataalamu katika sekta yoyote ile, yani wataalamu wanaweza kukupa furaha au wanaweza kukunyima furaha daima, lakini uzuri tunaishi katika dunia ambayo siri sio issue tena. Tunazipata siri nyingi hata kabla hazijapangwa kuwa siri. Kwa hiyo nowadays siri sio issue tena. Saa hizi issue ni mtandao. Dunia inatukimbiza kweli kweli. Umaarufu wa Zitto Kabwe haukutokea ghafla, ila inawezekana ulianza kwa siri nzito sana. Sitaki tujadili, lakini kwa hili naomba tuseme kidogo. Mtaalam katika siasa za upinzani Zitto Zuberi Kabwe unaambiwa tayari keshafanya usajili wa waliokuwa wabunge 19 wa Chadema wakiongozwa na Halima Mdee, ambapo muda wowote kuanzia muda huu watatangazwa kama wanachama wa chama cha ACT Wazalendo cha mtaalam Zitto na wenzake, yani ACT Wazalendo. Kuna tetesi kwamba tayari mzee Zitto ameanza mazungumzo na wale wasaliti 19 ili kuendelea kukikuza na kukipa nguvu chama cha ACT Wazalendo. Huyo Zitto Zuberi Kabwe haachi jambo, yeye kazi ni moja tu, kuokota kila kitu ambacho anaona kina msaada kwake. Zitto Kabwe ameamua kuwahamisha mahasimu wake na kuwaweka kwenye behewa lake mwenyewe. Hajui kama wanaweza kutoboa mtumbwi, maji yaingie ili mtumbwi uzame na waliomo wazame wafariki kabisa. Hapa nimetumia lugha ya mafumbo kidogo, ila Zitto Kabwe hizi plani zake anatakiwa kucheza karata vizuri, maana asije kusema hatukumwambia mapema. Wao watu wa bunge 19 tunaishi nao katika hii mitaa ya Kawe, Tabata na Masaki, lakini pia mitaa ya Area D hapa Dodoma na maeneo ya Mkuhungu huku tunaishi nao na tunapishana nao kwenye mambo yetu ya kahawa. Hakuna ambacho wanajutia licha ya kutimuliwa kwenye chama kilichowalea. Lakini sio mbaya, hiyo inaweza kuwa si habari, maana hao wasaliti hawako tena Chadema. We don't need to look at them bana. Ila swali linalokuja, wakifika pale wanatakiwa kuwa chini ya mtu wa Kigoma na kuanza kupeana ushauri wa namna ya kumuua mwajili wao wa zamani, yani Chadema. Kwani hujui wale wabunge wapo pale kwa hisani ya watu wa Marekani? Kitu kingine, wapo wanaohoji maswali magumu kuhusu kuwapokea wabunge hao, kwanza ili wakagombea majimbo yapi, yani wakienda ACT Wazalendo watagombea kwenye majimbo yapi? Lakini issue nyingine, ACT bado ni wachanga sana huku bara, yani hao walishajitoa kwenye uwanja wa siasa huku bara, labda wapewe ubunge Ikulu ya Zanzibar au pale kwa Wagogo, wapewe ubunge wa kuteleza kama ganda la ndizi, maana hapo wataonekana wanachama cha siasa tofauti na sasa ni wabunge wa serikali au wabunge wanaotokana na huruma ya Spika Job. Tabia za usaliti za Zitto Zuberi Kabwe zitakuwa zimevuka mipaka kutoka kuhama Chadema baada ya kupishana kauli na wadosi wa chama mpaka kuchukua watoto wa bosi. Hii ni kubwa kuliko, labda tuseme jamaa ni mjanja sana au shimo analochimba atatumbukia mwenyewe, maana si kwa usaliti waliofanya wale wabunge 19 ni hatari, lakini saa hizi hawaongelewi tena kabisa. Kuchukua wale wabunge 19 waliofukuzwa Chadema ni dhahiri Zitto yeye ni kiranja wa wasaliti na huenda anapenda hayo mambo, licha ya kwamba tunasema tunatumia nafasi zinazopatikana kujenga chama. Ni sasa kwenye mpira, yani nafasi moja ambayo wapinzani wanakosea ndio nafasi moja ambayo nyie mna win. Sasa Zitto Zuberi Kabwe inawezekana hapa anataka kukijenga chama na kuwapata wanachama wapya, lakini kwa Zitto hapa anazua maswali mengi, au ni chawa Promax wa kijani na njano zilizopo kwenye bendera yetu? Maana mimi kwa mishe zangu nisingekubali kupokea wasaliti waliofukuzwa waje kuamkia kwangu. Hii isingewezekana. Kwenye siasa lolote linaweza kutokea na hilo linajulikana. Sasa nachoweza kusema, kama akina Halima Mdee watakubali kusaini kandarasi kule ACT Wazalendo, wajiandae kufa kisiasa au kufufuka kisiasa, maana siku hizi haijulikani hata kwamba wapo wao ni Kina nani, wako wapi, wanafanya nini, na je, hatima ya maisha yao kisiasa ni 2025 au kuna maisha mengine baada ya 2025 kwa maana ya kwenye siasa. Anyway, hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa pale ACT Wazalendo pamoja na Chadema kwa ujumla, inawezekana ikawa ni ile tunasema tunakomeshana. Yani Zitto inawezekana akawa anawakomesha Chadema kwa sababu aliwahi kuwa mwanachama mtiifu kabisa wa Chadema na mwisho wa siku akaja kujivua gwanda na akavaa gamba, na baada ya hapo akaamua kuanzisha chama chake kingine kabisa cha siasa cha ACT Wazalendo ambacho pia ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, licha ya kwamba Zitto Zuberi mwenyewe ni kama naye kwenye direction ya siasa hatumuoni kama Zitto Zuberi Kabwe yule ambaye wengi walikuwa wanamfahamu kipindi hicho akiwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivi majuzi tuliona upendo ambao walitaka kuonesha kwa wadosi wa Chadema, kwa maana ya kwa Freeman Aikaeli Mbowe, ile ya kutaka kumuombea msamaha ili aweze kuachiwa na apewe dhamana au aweze kuachiliwa huru dhidi ya matatizo ambayo yanamkabili, jambo ambalo lilianza kuzua hisia za watu wengi kwamba huenda jamaa sasa hivi kaamua kujirudi na anataka kufanya kazi kwa moyo mmoja kabisa. Lakini Zitto Zuberi Kabwe historia yake ya usaliti inaonekana kuwa ni ndefu na ina historia ndefu zaidi, kwa sababu unaweza ukaona namna ambavyo vyama vya upinzani vilikubaliana visiende pale Dodoma kukutana na Mheshimiwa Rais kabla hawajakutana na rais kama vyama, lakini Zitto Zuberi Kabwe alienda, na licha ya kwenda pale, Zitto Zuberi Kabwe alionyesha dhahiri shahiri kwamba huenda alikuwa anatamani sana kuzungumza kwenye halaiki mbele ya president, na hilo alifanikiwa kwa 100%. Lakini pamoja na mambo mengine, alitamani sana kuwaongelea samaki, kwa maana wale ambao walihisi hawana uwezo wa kuzungumza. Yale ya mimi samaki makazi yangu baharini, kuzungumza siwezi, inawezekana ndicho ambacho alitamani sana kukifanya kwa bwana Freeman Aikaeli Mbowe. Wewe unaona wapi akina Halima Mdee wakiwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo? Zitto Zuberi Kabwe atakuwa amelamba dume au kalamba galasa? Au watakuja kufanya kama walichofanya ndani ya chama ambacho kimewalea na kuwapa majina? Au pengine watarejea tena kwenye siasa na kuonekana sasa wamekuwa wakubwa zaidi? Hili ni fumbo fumbia mjinga, mjanja ataling'amua. Lakini kwa hili Zitto Zuberi Kabwe anapaswa kupongezwa au anapaswa kukosolewa? Kwa namna yoyote ambayo wewe unaiona, unaweza ukazungumza kitu chochote kile, na sisi kwenye komenti yako pia tutapitia na kuona au kupata mitazamo tofauti na mitazamo ya wadau wengine ambao wanahoji kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwa Zitto Zuberi Kabwe.
Karibu Africamp Limited, tunakupa pesa kiganjani mwako ukiwa umetulia kabisa. Epuka ukosefu wa ajira. Karibu Africamp Limited, wababe ya kutengeneza na kufanya marekebisho na maboresho yote ya huduma za kimtandao. Huduma zetu ni kama kutengeneza YouTube channel za kisasa kabisa, YouTube zilizoungwa na mfumo wa malipo, YouTube ambazo hazijaungwa na mfumo wa malipo. Tunatengeneza blog za kisasa kwa ajili ya muziki, habari, michezo, siasa, afya pamoja na biashara. Tunatengeneza website daraja la kwanza kabisa kwa ajili ya muziki, michezo, biashara, siasa, afya pamoja na utamaduni. Tunatengeneza application pamoja na kukuwekea Play Store kwa ajili ya YouTube channel, page ya Facebook, blog pamoja na website. Tunatengeneza logo na matangazo kwa ajili ya muziki, biashara, michezo, siasa na kadhalika. Tunasimamia na kusambaza kazi za wasanii kwa njia ya kisasa kabisa, iwe ni audio au videos. Lakini pia unaweza ukatucheki kupitia namba ya simu 0655340840. Karibu sana.